Hiyo wimbo inasema nini? Atie pocho kile kisi. Magonjwa inakuja. Hata kazi ikikosekana na mkimbilia nani? Hata ndoa ikikosekana na mkimbilia nani? Mpango wa kando akikuja na kimbilia nani? Adui akikuja na kimbilia nani? Watu wanisengenye na kimbilia nani? Watu waniteteshe na kimbilia nani? Wanidanganyishie kesi kwa kanisa na kimbilia nani? Angalia mtu mwambie nimeamua kukimbilia Yesu. Haya ya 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 ya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mahali Biblia inasema ya kwamba kuna mwanamke alikuwa kahaba na akaenda katika mkutano ambayo Yesu alikuwa amealikwa kama mgeni mheshimiwa. Yule mwanamke alipoingia akavunja chupa yake ya bei kali, akasafisha Yesu Kristo na nywele yake ya dhamana. Maandiko anasema ya kwamba na Yesu akatamka akisema, mama umesamehewa. Taya, sema haleluya. Kuna mtu leo ataenda na msamaha wa Bwana. Kuna mtu leo atarudi na maisha yake. Kuna mtu leo ataingia na nyumba yake. Kama ni wewe sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu walikuwa wanasema ya kwamba huyu mama ni kahaba, ameingia hapo. Laiti Yesu angejua, laiti Yesu angekuwa nabii amuone, angependa huyo mwanamke amkaribie. Lakini Yesu alikuwa nabii, akasema haijalishi umekuanga kahaba, umekuanga mlevi, umekuanga masikini, leo umesamehewa na umefunguliwa. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Haijalishi watu wanaongea nini, haijalishi watu wanasema nini, na wewe Mungu atakusamea, na wewe Mungu atakufungua. Watu wataona umefunguliwa. Kama ni wewe sema ninapokea. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati tunavunjika moyo kwa sababu ya maneno ya watu. Unakunywa pombe ati watu wanakuchekelea, hawajui nini kinafanywa na mwili. Usiogope kukaribia Yesu. Siku yako ya kuwekwa huru ikifika, hakuna anayeweza kuzuia. Jina la Bwana libarikiwe. Now it is our time. Ni wakati wetu. Tumepitia vitu mingi, lakini I hear today it is our day. Praise the living God. Angalia jirani, mwambie ni siku yangu. Naihisi kutoka ndani ya moyo. Asalimia yeye, mwangalie vizuri, mwambie ni siku yangu. Ukiona mtu akusalimia hataki kuwa siku yako, mwambie ni siku yangu. Usinikatalie, usinizuie. Lydia, hauna mtu kwa kuambia ni siku yako. Huyu akiwa wiki, wachana na yeye, amekuja na vitu yake imemfungia hapo chini. Tafuta huko, kuna mtu huko. Wachana mtu anakaa amefungwa. Usibembeleze, kuna watu wamekuja kutuonyesha hapa. Kutuonyesha wako hapa. Praise the living God. Mimi sibembelezangi watu kwa mkutano. We shika mtu kama Pastor Napo ako na miaka hivyo na anashika mtu na kona kanisa na anatii. Who are you? Tafuta mtu, angalie kwa uso, mwambie usinizuie. Mimi ninaenda kwa maisha yangu. Mimi ninaingia kwa baraka yangu. Mimi ninaingia kwa ushuhuda wangu. Usipopenda huyu Yesu utachelewa. Jioni ya leo ninakuombea uingie kwa maisha yako. Jioni ya leo ninakuombea uingize maisha yako kwa furaha ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Natangaza kwa jina la Yesu watu 17 ambao wamesema kwa uaminifu, ukitoka hapa upigiwe simu ya kufurahia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema watu 17 baada ya hii mkutano wapigiwe simu. Mimi sijui ni nini ambao umesubiri kwa miaka mingi, lakini nahisi Roho wa Bwana anaongea. Utapita mbele ya wengine, utatangulia waliokutangulia, na ndugu zako wataona umeingia. Hiyo mateso inakoma, maana Yesu amekuona. Kama ni wewe sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia mtu tena kwa uso. Shika yeye mkono miwili. Shika yeye mikono miwili. Shika yeye mikono miwili. Haya, funga macho, inamisha kichwa chako. Kuna wewe toka hapo, shindwe. Yes. Kuna watu Mungu anawatembelea tu.
Msaidie tu. Yes, feel it. Feel it. Kuna watu Mungu anawapeleka new dimension. Pakoria pa ha ha. Sata ya da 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 da. Ndio hiyo. Saidia. Ripakato. Yes. Haya kopa. Kuna watu magonjwa iko ndani mwao. Baada ya saa hiyo atasema amepona. Hiyo scan, hiyo scan. Hiyo scan Yesu anakuonyesha. Pa, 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 pa. Holy Spirit minister to her. Riko ria ba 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 ba. Hey! Pa! Watu wanajazwa. Watu wanajazwa. Sata ya ba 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 ba. Rika ka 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 ka. Leparia na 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 na. Sa. Riakaropa yanda. Repararara. Limama yando. Yakaribaba. Lemanoya. Yadadada. Saidia huyo kijana. Saidia huyo mzee. Saidia yeye. Saidia yeye. Saidia yeye. Saidia yeye. Rida da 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 da. Yasa. Kuna watu wanaona utasa pa, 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 pa. Pale kwa Rebeka, fungueni mioyo yenu. Hapo nyuma kwa Rebeka, mioyo yenu ni mizito. Achilia mioyo yenu. Yesu anakuja. Yesu anakuja hapo. Yesu anakuja. Yesu ana ya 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 ya. Riba ba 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 ba. Hapo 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 hapo. Hapo moto moto moto. Hapo moto moto moto. Yes. Touch. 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 Nguvu za Mungu kila mahali. Paria pasata ya. Nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu. Sharia baba. In the name of Jesus. Jesus. Hey. Hiyo ugonjwa inang'oka. Hiyo hasara na madeni. Kuna watu madeni inachukuliwa. Kuna watu madeni inachukuliwa. Hiyo ndoa inarudishwa. Hiyo huduma, chukua huyo mtoto, huyo mama amekwisha kutembelewa. Chukua huyo mtoto kwa huyo mama. Papa, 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 papa. Huyo mama chukua mtoto, kuna nguvu za Mungu. Ninaanza operation, operation, operation. Hiyo operation sio yako. Magonjwa unayosukumiwa kutoka Uganda, I arrest now. I arrest now. I arrest now. Riba, ba, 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 ba. Hiyo magonjwa, hiyo magonjwa inakamata moto, inakamata moto, inakamata moto, inarusha moto kwa kifua, inarusha moto kwa tumbo, inarusha moto kwa macho, inarusha moto kwa miguu, inarusha moto, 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 ashes, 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 moto, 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 moto. Na sisi tunahisi kunyenyekea chini ya miguu yako.